Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mlokole huna mwelekeo. Mimi naamini walokole wote tuna mwelekeo. So direction yote Kristo ameiweka mbele yetu. Tumetoka hapa tunaenda wapi sasa? Tutashinda. Ametuambia sasa tutakutana na vikwazo lakini tutashinda. Maanake ametuonyesha kwamba njia mnayoiendea ina vitu gani na vitu gani, na hivyo vikwazo na vipingamizi nimeshawahakikishia kwamba ninyi ni washindi dhidi ya hivi, na ni lazima mpite kwenye hiyo njia ili muweze kufika pale mnapotakiwa kwenda. Mimi niliko, yani Kristo aliko, ili tuweze kufika, ametuonyesha kabisa mnakotakiwa kuja ni mimi niliko, lakini kuja kwenu huku niliko mimi haitakuwa rahisi. Ndio maana akasema ziko njia mbili mbele yetu. Njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesongwasongwa, lakini njia iendayo upotevuni ni pana, haina kikwazo hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe aliko Kristo hatutafika kirahisi. Kama vile Kristo alivyoimaliza safari yake, sio kwa urahisi. Aliimaliza safari ya kazi yake ya huduma hapa duniani mpaka kwa mateso makali. Wewe unataka kwenda mbinguni kirahisi? Haiwezi kuwa rahisi. Lazima ushinde tamaa, lazima ushinde dhambi, lazima ushinde vikwazo, lazima ushinde maneno. Wengine wao wanarudishwaga nyuma na maneno. Naeleweka wapendwa?